Subscribe Miujiza TV.
Wacha waendelee kusema sisi kazi yetu tukiona ndani ya familia yetu kuna mnyonge anaonewa, sisi tunalipa. Sisi tumelipa goli kama la jana. Wao kuna mdudu mmoja hivi wanawaambiaga siku zote, kuna mdudu anaitwa mdudu chungu, unamjua? Mdudu chungu kazi yake kuna mambo anabimbiliza bimbiliza hivi. Kwa hiyo
Mambo gani yanabimbiliza? Mambo
Yes kaka.
Sawa. Unakiri kwamba mpinzani wa leo alikuwa mgumu na sio mwepesi kama ambavyo watani wenu?
Yes. Mpinzani alikuwa mgumu na siku zote nasema mtu anashiriki katika mashindano ya shirikisho barani Afrika hatua ya makundi lazima muheshimu. Timu zilianza zaidi ya 58, zimebaki timu 16 kwenye makundi. Waarabu hapo huwezi kusema mpinzani alikuwa mwepesi. First half unaona tulicheza vizuri, timu kakosa magoli. Second half Waarabu wakaja wakabadilika, game ikawa ngumu zaidi, lakini sisi tuna wapiganaji. Wachezaji kila wakizungumza, wakipambana wanasikia jambo la ubaya ubwela anatakia nini, watu wanatamani ushindi. Nawapongeza sana wachezaji wetu kwa sababu wameonyesha wanajeshi ni watu wamepambana mwanzo mwisho.
Sawa sawa. Unakiri mnashinda kiugumu?
Ndio mpira, mpira huwezi kushinda kiwepesi.
Mimi nikutakie kila la heri.
Nataka nikuulize swali.
Asante, nami ni
Nataka nikuulize swali.
Bana, muulize swali.
Safu ya striker ya Simba inaonyesha kusuasua. Hii mechi ya pili, mechi ya kwanza goli imepata kwa penalti kafunga Ahoua. Leo hii anakwenda kufunga Kibu Denis. Safu ya ushambuliaji ma striker inaonyesha kudrei. Vipi kuhusiana na hapo? Unazungumziaje?
Bana mdau huyo, mdau.
Safu ya ushambuliaji wa Simba ni wazuri, wanapambana vizuri, ndio safu ambayo pekee kwenye NBC League wana magoli mengi kuliko timu nyingine yoyote. Lazima ujue kwamba kuna muda mwingine unakutana na mpinzani mgumu. Leo nenda kaangalia katika mashindano ya shirikisho barani Afrika, tuna pointi 6, tuna goli 4. Huwezi ukazungumza kwamba safu yetu si safu nzuri, isipokuwa mwalimu anahitaji kufanya marekebisho ili kuona namna yale makosa sasa yanakuwa mazuri na tuendelee kupata magoli.
Hii ndio Simba mlikuwa mnaitaka.
Inaendelea kuwa. Inaendelea kuwa.
Subscribe Miujiza TV.